أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Karibuni wapenzi watazamaji wa Africa TV, tunawakaribisha katika kipindi chako, kipindi ukipendacho, kipindi cha vijana, kipindi ambacho napata fursa ya kutambua mambo mbalimbali ambayo yanawakabili vijana na vile vile kuzitambua njia husika ambazo zinaweza zikawatatulia matatizo yao. Kama kawaida, kipindi chetu huwa kinakuwa na wageni wasiopungua wawili, lakini leo mgeni mmoja wakati wote atajiunga nasi. Tunaye mgeni mmoja, na baada ya mapumziko inshallah tutamuona mgeni mwingine naye atajiunga nasi muda si mrefu sana. Mgeni wangu wa leo ni naye Al-Akh Shabihi Idi Hassan kutoka Tanzania. Karibu sana Sheikh.
Asante sana.
Karibu sana studio bwana.
Asante sana inshallah.
Nafikiri ni mara ya kwanza kuwa live Africa TV ama mara ya pili.
Mara ya pili.
Alhamdulillah, karibu sana.
Asante sana inshallah.
Mimi nafikiri Sheikh Shabihi, leo vijana wenzetu wako kwenye skrini zao sasa hivi wanatusubiria tumewaandalia kitu gani.
Naam.
Lakini si vijana tu peke yao, hata wazee, watu wazima nao sasa hivi wameshapumzika, wanasubiri waangalie vijana nao wamewaandalia vijana wenzao kitu gani.
Ndio.
Leo mazungumzo yetu leo, hebu tuangalie athari za filamu.
Ndio.
Manake leo hii kuna TV maalum, hizo TV kazi yake ni kurusha tu films.
Ndio. Sahihi.
Kuna mitandao ambayo ukiingia katika hii mitandao hakuna unachoweza kukuta isipokuwa films. Kwa hiyo unaenda kukuta vijana wengi muda mwingi wanaopoteza katika kuangalia filamu.
Sahihi. Ndio.
Lakini hii mimi ni muda mdogo tu kujaribu kufanya research yangu ndogo kwamba katika haya makundi, wazee, watoto na vijana, mimi nimeona kama vijana wanaathirika zaidi na hizi filamu.
Ndio. Ndio.
Sijui wewe unaonaje? Karibu sana.
Asante sana. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ala ni'mati al-Islam. Mimi nashukuru sana kwa maelezo yako mafupi, lakini pia swala hili la vijana kuathirika na masala haya ya kutazama, nafikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu vitu muhimu sana kwenye mwili wake. Moja katika mambo hayo ni macho. Hii ni neema kubwa. Lakini pamoja na hivyo, mtu anatakiwa ajitahidi kuitumia neema ya macho kiusahihi. Akikosa kuitumia neema ya macho kiusahihi, amepata hasara. Na kwa kuwa tuna mafunzo katika Uislamu yanayotufundisha tutazame vitu gani, vitu gani vya haramu tusivitazame, na vitu gani ambavyo sivyo vya haramu tuvitazame. Aslan swala hili la kuathirika, mtu kuathirika na kutazama, Uislamu umekuja kulielezea swala hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mimi kabla ya kwamba hatujaingia katika kuangalia jinsi namna gani hawa watu wameathirika, hebu tuangalie yale makundi umri, kwa maana kwamba watoto, vijana na wazee.
Naam. Naam. Naam.
Wewe unaona katika mtazamo wako ni wapi ambao wameathirika zaidi na hizi filamu?
Naam. Upande wa vijana.
Kwa nini vijana, Sheikh?
Vijana kwa sababu wale vijana ndio waliofikia kwenye ule umri wa kupata ile starehe ya kule kutazama kwao. Maki kutazama, kuna kutazama mtu anatazama alafu anaelewa kile anachokiona. Sasa tunapozungumzia swala la kutazama, watoto wanatazama kweli na wanakuathirika katika hali ya juu sana kuathirika. Lakini nasema vijana ndo kundi rika ambalo wamepotea zaidi, kwa kuwa wao wako wakitazama na kwa wanaelewa zaidi.
Okay, jazakallahu khair Sheikh Shabi.
Naam.
Turudi sasa, hebu baada ya kwamba tumeshaona ili kundi la vijana ni kundi ambalo ni kundi athirika, na tukisema vijana, wakati wengine kuna watu waweza kumwangalia ukamwona ni mtoto, lakini kumbe tayari ameshaingia katika ujana.
Ndio. Naam. Naam.
Ukiacha watoto ambao ni watoto wadogo chini ya miaka 7 kwenda chini, hawa wanajulikana jinsi walivyo.
Naam.
Na kuna wale watu wazima, ukiwaona nimeona mtu mzima lakini bado hajatoka katika kundi lile la ujana. Sasa vijana wana upande mbili, kuna vijana wa kike na vijana wa kiume.
Naam. Naam.
Ni wapi waathirika zaidi?
Ay, sahi. Kwa kweli mimi nasema waathirika ni wote wa jinsia mbili, vijana wa kike na vijana wa kiume. Tunapozungumza vijana wa kike na vijana wa kiume, hawa wanatumia sana hayo masala. Manake kama ni kutazama, wanatazama zaidi, hata mpaka swala hilo linakuwa linawatoa katika ule usomi wao. Mtu anashughulika na masala hayo mpaka hata kusoma kwake kunakuwa yani hapajatulia katika istikrari iliyokuwa sawa sawa.
Lakini tukija hapo hapo Sheikh Shabi, hizi uangaliaji wa hizi filamu ni filamu zote kuwa hazifai, ama sisi kama Waislamu au vijana wa Kiislamu zile ambazo filamu labda zitakuwa zimechunga zile tusema murua ama tuseme ule haki zile au sheria za Kiislamu, kwamba mathalan hakuna mchanganyiko kati ya wanawake na wanaume katika kufanya ile tamthilia, hakuna au ni filamu zote sisi kama Waislamu tunatakiwa tujiepushe kuziangalia hizi?
Naam. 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 Ayuha, mimi nasema sio filamu zote. Kuna filamu maalum zinafaa mtu kutazama. Filamu zinazofaa kutazama ni filamu ambazo ziko zina mafundisho, zinamfundisha mtu, ziko na manufaa kwanza, halafu zinamfundisha mtu. Kwa hivyo tendo lile kuwa ziko zina manufaa.
Lakini Sheikh Shafi, hata hawa wanaoandaa hizi filamu at the end wanalenga kutoa risala, yani ukutumie wewe ujumbe.
Naam. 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 Naam.
Ukienda kuta labda kuna filamu fulani labda mathalan sijui mtu labda anaenda kuangalia Awol mathalan, au sijui kuna filamu nyingi yani ambazo vijana wanazitambua wenyewe wanaziangalia zaidi, lakini mwishoni wana risala, wana ujumbe ambao kwamba wanataka huu ndio utumwe.
Ndio.
Kwa hiyo haya ndio mafunzo. Sasa sijui labda unachokusudia ni kwamba haya mafunzo yenyewe yawe na manufaa kwa upande wa huyu mwanadamu kidini, ama ni vipi?
Naam, naam.
Naam.
Si tunasema mtu unapokuwa anasikiliza ule muziki ule, mtu unapokuwa anasikiliza muziki, kwa sababu filamu inaweza ikawa hata ya muziki.
Sawa.
Katika muziki wakati mwingine mtu anaimba maneno na anaweza akakuimbia maneno, yale maneno yako na manufaa. Anaimba, lakini katika uimbaji wake maneno yale anaimba kwa mfumo ule ule ambao ule umetoka kule kwenye asili, lakini kuna vitu vingine anavyovifanya, vile vitu ndio vinapelekea kwenye uharamu.
Okay.
Kwa hiyo tendo la kuwa mtu, hata Uislamu umeelekeza masala kuimba mashairi, lakini katika mfumo gani na tabia zipi na sura ipi?
Kwa hiyo inawezekana kwamba kuna message fulani ambayo message nzuri, lakini njia ya kuichukua ile message kumpelekea mtu ndio hii ikawa ni mtihani.
Naam. Naam. Naam.
Kwa mfano labda mtu anaweza kutaka kuweka filamu yake au maigizo fulani, iwe ni tragedy au komedia, lakini anacholenga ni kujaribu kuonyesha watu wawe wavumilivu mathalan katika jambo fulani, lakini njia sasa ya kuipelekea ni mtu kakutana na girlfriend wake, boyfriend wake.
Hai. Ndio. Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinazunguka kuweza kumwelekeza katika hali ambayo si nzuri.
Sahihi. Ndio. Ndio kweli.
Nafikiri ndio unachokijaribu kuelekeza. Ulikuwa unazungumzia neema ya macho, nafikiri nilikukatisha.
Naam. Naam.
Turudi katika neema ya macho ambayo unaiona kwamba hii ni neema Mwenyezi Mungu ametupatia, tuitumie vizuri, tusije tukaangalia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu haviridhii.
Naam, sahihi. Ndio.
Karibu.
Naam. Kama sheria, kwa sababu hapa kuna kitu, kuna kaida wanachuoni wanasema al-ada muhakkama, tarkul ada adawa. Lakini kweli kama hii kaida maana yake mtu kuacha mazoea ni kuathiri ule mwili wake.
Mazoea gani? Ni yale mazoea ya mfumo wa Uislamu umefundisha mafunzo uliokuwa mazuri. Mtu ndo anatakiwa awe na huo mfumo ili aweze kufika katika kituo kizuri, lakini kinyume na hapo atafuata yale mazoea ambayo hayafai. Kwa hiyo mtu anapokuwa anakuwa yuko na mazoea ya tabia nzuri. Tukisema mtu anakuwa analala sana, mtu akiwa analala sana, hayo sio mazoea mazuri, hayo yatakuwa ni mazoea mabaya. Kwa hiyo na Uislamu uko na mafundisho ambayo yako madhubuti zaidi, na hakuna katika ulimwengu huu mafunzo ambayo yanaweza kumsaidia mwanadamu kuliko mafunzo ambayo Mwenyezi Mungu ameelekeza au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza au maswahaba wametuelekeza au hawa waliokuja baada ya maswahaba au matabi tabiina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mifumo hiyo watu wameihama.
Kwa mifumo badala yake kwamba tukishaacha mifumo ile ambayo ni mfumo madhubuti ya Uislamu, ina maana tayari milango mingine nayo inaanza kufunguka.
Naam, naam, naam,
Hebu tuangalie sasa, labda kuna wale ambao sasa ndio hawa waigizaji. Maanake sasa hii tuna vijana Waswahili wenzetu wa Afrika Mashariki ambao ndio maarufu na wengi wao ni Waislamu, na wao ndio ambao ni watu wakubwa kwenda kuigiza hizi filamu.
naam, naam, ndio, ndio, ndio,
Sijui unasemaje nao? Neema Mwenyezi Mungu kawapa neema ya akili, kawapa neema ya nguvu, lakini ukifanya shooting, usifuatilia zile shooting zao zinazofanywa, yani nyuma ya kamera utacheka.
ndio, ndio.
Na bali wakati mwingine hasa unaweza ukaiangalia filamu ukaona mpaka unajiuliza, hivi yule anayeakti kama mke yule bwana, wakalala pamoja, wakabusiana mathalan, kama ni mke wangu mimi na anasema pale anaakti, nitajisikiaje? Sijui unasemaje watu wao.
Kwa kweli swala hilo Uislamu haujafumbia macho. Lingetengenezwa katika mfumo ambao ni mzuri, watu wamevaa katika mfumo mzuri, wamevaa vizuri, mtu amevaa hijabu yake vizuri, halafu akafika kwenda kufanya akti za maswala hayo, na yule mwanaume mvulana akavaa vizuri, akavaa mavazi ya heshima vizuri, wakafanya swala hilo kwa maana ya mafunzo ya kuwafundisha, ya kuufundisha ulimwengu Waislamu wajue mfumo huu ndio mfumo mzuri. Kinyume chake, hata kama itasomwa Qur'ani katika akti hizo, lakini mtu mwenyewe kwanza yuko uchi.
Moja. Pili vile vile, wajua wakati mwingine yani kule kukutana ni kuamsha hamasa fulani, na ndio maana ukiangalia wasanii wa hizi filamu zinazokwenda zenyewe, wengi wao ni watu wameingia katika lindi kubwa la umalaya na uzinifu, kwa sababu mtu umekuwa naye, sisi ni wanaume na wao ni wanawake mathalan, unaenda kukaa naye na ni mtu ukimwangalia wasema huyu afaa kuwa ndani, wewe ukaanza kugusana naye umpakate mke wa mtu, hata kama amevaa vizuri, Sheikh Shabi, umpakate ule umoto unaokupata kutoka pale, unafikiri utaweza kuvumilia kumwachia yule kama alivyo?
Naam, ndio, sahihi, sahihi. Naam, naam, sahihi. Naam, sahihi, ni kitu kibaya. Hapana.
Lazima utaingia katika matatizo. Turudi sasa tuziangalie hizi athari zinazopatikana labda katika hizi picha kwa ujumla, kwa watu ambao wanazitazama.
Naam,
Kuna athari gani ambazo unaziona hizi ni athari lau kama zitaendelea watu watafikia katika hali mbaya zaidi?
naam. Athari zinazowapata watu katika swala hilo, kwanza kabisa, athari ya kwanza, mtu inakuwa akili yake inaharibika. Kwa nini akili inaharibika?
Kivipi?
Mtu anapokuwa anatazama filamu ambazo Mayahudi au Manasara wale ambao wamekasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameamua kuingiza kwenye vyombo. Mtu anapokuwa anatazama lazima vinakuwa vinamuingia akilini. Kwa zile taathira zikimuingia akilini, moja katika taathira ambazo zinamuingia mwanadamu mpaka anakuwa akili yake haiko katika asili ya vile alivyomuumbia Mwenyezi Mungu katika usahihi, ni tendo lile la kufungua macho yake na kuvifungua vile vitu ambavyo kule katika jihazi yake au katika simu. Tendo la kutazama tu, basi moyo unatafsiri vitu vingine. Kwa hivyo Vile anavyokuwa anasikia yule mtu aliyoko kule aliyokuwa anayafanya yale maovu huko kwenye nani, basi akili yake nayo inavuta. Wakati mwingine anakuwa anajihisi yuko katika tukio. Hapo akili lazima iharibike kisaikolojia. Saikolojia akili yake lazima iende tofauti. Na anapokuwa anafikiria vile vitu, ni lazima akili yake itahamisha kutoka katika mtazamo ule wa pale, ahamishie akilini. Hapo tena hata kule kusoma kwake, hata kuendesha ule mfumo wa maisha katika usahihi, kuvifanya vitu vya maana, hawezi kufanya vitu vya maana, bali kila akivifanya vitu vya maana, Maalimu Ibilisi anamwijia, anamwambia, kwa nini unataka kuchelewa bwana wewe? Unachelewa vipi bwana? Na wakati mwingine akiamua kuvifuta vile mule, Ibilisi anamwambia, usifute bwana, lakini mbona unachelewa?
Lakini kuna naneo pia Sheikh Shabi, kuna ile hali ya mtu naye kutaka kuwa kama yule.
Naam. Naam. Naam.
Tumeona sisi watoto wamezaliwa, mtu anaitwa Arnold akifananishwa na actor Arnold.
Naam.
Kuna mtu amezaliwa anaitwa Jean Claude, kwa maana huyu ni Van Damme, akijifananisha na Van Damme.
Naam, sahihi. Naam. Naam. Na ule Van Damme.
Achilia na hizo, hata hii michezo mingine mathalan wrestling, mieleka.
Naam. Naam.
Watu leo hiyo kuna watoto wamezaliwa kina John Cena, kuna watoto wamezaliwa na wengine wengi tu.
Sahihi. Naam.
Leo ukienda katika mathalan Bongo Movies, utaenda kuta kuna watoto wamezaliwa, mtu anajiita Kanumba, mtu anajiita kitu gani.
Naam. Subhanallah.
Sasa kuupenda ule uhusika, yani na mimi kufananika na fulani ambaye wakati mwingine si Muislamu na anachoigiza ni kupeleka risala mbovu zaidi.
Naam. Naam. Wakati
Kuna picha, kuna filamu moja inazungumzia ukewenza, namna ya kwamba yani ukewenza unavyoondosha mapenzi kati ya, yani Uislamu kama vile dini ambayo si sahihi imekuja kujuzisha ukewenza, kuwafanya watu wasiishi vizuri.
sahihi. Ndio. Naam.
Sasa na hili nalo la watu kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, sio unalisemaje?
Hilo ni swala ambalo limewafanya Waislamu wengi mpaka leo Mwenyezi Mungu amewakasirikia. Mtu anakuwa anajifananisha na simatun zisizokuwa za Uislamu, alama zisizokuwa za Uislamu. Leo tunapozungumzia vijana, rika la vijana ndo limepotea zaidi, vijana wa kike na vijana wa kiume. Hao wanataka kufanana na vijana wa Kiyahudi. Kwa nini nasema wanataka kufanana na vijana wa Kiyahudi? Kwa kuwa Uislamu umemwelekeza mwanadamu avae mavazi ambayo yatamsitiri, yatamfikisha kule katika usalama, na kule ndo Mungu anasema dhalika azka lahum. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema hivi? Anasema hilo ndio litakuwa takaso kwenu nyinyi, kwa sababu mkitaka kujifananisha na wale ambao sio Waislamu katika mavazi, katika ulaji, katika aina nyingi sana. Muislamu ana aina zake na mfumo wake na sura iliyokuwa tofauti kabisa na hao wasiokuwa Waislamu. Kwa tendo la kujifananisha tu na mtu ambaye sio Muislamu katika taklidi za masala ya majina, mtu aitwa Van Damme kama ulivyosema, kwa sababu ameshuhudia sasa ule umahiri wa Van Damme kwa kutandika ngumi na kufanya mulakama.
Na huwa naye anauigizia, yani Sheikh Shabi, ukiona hawa ambao wameitwa hivi, basi mtoto akijiita Van Damme ina maana ukikaa kidogo utakupiga teke la pua sasa hivi, manake ujiona naye sasa hivi ameshakuwa ni Van Damme.
Naam. Naam. Sahihi, sahihi. Alo, sahihi, sahihi.
Hali kadhalika nao katika maekta wengine wote, yani kila anavyojiita mtu fulani, basi naye ataka afanane na yule muhusika.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo ina maana hili nafikiri ni athari mnatakiwa sana, sisi vijana tunatakiwa tujaribu kuwaonyesha vijana wenzetu hili jambo kuwa ni jambo baya sana, na watafute njia ya kuweza kujitoa.
Naam.
Kuna suala la tunasema baadhi ya watu kusaidia hizi kuwepo kwa hizi filamu.
Naam.
Manake kuna mtu yeye anaweza kuwa anatoa nyumba yake, ili nyumba pale kuja kuwektiwa zile filamu, kutoa nafasi, sijui nao unasema vipi?
Naam. Sahihi.
Yani wao wanachangia uwepo wa zile films. Naam.
Naam. Nafikiri hadithi ya Mtume imeelekeza
Sallallahu alaihi wasallam.
mtu mwenye kusaidia katika uovu naye atafanana sawasawa na yule mtu ambaye amelifanya tendo lenyewe. Kwa tendo la kuona kwamba wale wanaovaa nguo za kishaitani, wale wanaojenga nyumba za magesti kwa sababu ya kufanya swala lile liendelee, anaweza akawa yuko na maana nyingine, maana ya kutaka apate kichumo, Apate uchumi kupitia vile. Lakini anakuwa hajielewi pale, anakuwa anasaidia. Anasaidia nini? Anasaidia maasi. Na Uislamu umetuelekeza kwamba mtu anayesaidia maasi atakuwa sawasawa na yule mtu ambaye amefanya. Kwa hivyo tendo hilo la kusaidia ni tendo baya katika Uislamu. Na mtu anapokuwa ananunua CD, anaambia na rafiki yangu bwana, ziko CD nzuri sana.
Jazakallahu khair Sheikh.
Kwa hiyo unaweza kutazama.
Naye pia atakuwa amechangia kuweza kuendeleza lile swala lile.
Naam.
Nafikiri Sheikh, tuende mapumziko, alafu inshallah tukirudi tutakamilisha kipindi chetu.
Allahumma amin, shukran lak.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, kufikia hapa tupate mapumziko mafupi. Inshallah tukirejea studioni tutakamilisha kipindi chetu.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Swali lake la pili likisema kwamba je, Muislamu akimlea mtu asiyekuwa Muislamu atapata thawabu? Uislamu unahimiza Waislamu kupeana au kusaidiana. Kama ikitokea umepata mtihani wa kufanya dhambi, basi bakisha sehemu, ibakishie suluhu sehemu. Swali la ndugu yangu Khalfani la talaka tatu kwamba zinasihi kwa pamoja, talaka tatu kwa pamoja inakuwa ni talaka moja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulazimisha mswaki. Kwa ufupi, ndugu yangu Khalfani, ni kwamba ruqya sahihi inayokubalika ni mtu kujisomea yeye mwenyewe Qur'an au kusomewa na wenzake.
Ibada iliyo bora, ibada iliyotukufu, adua, ni kuomba dua. Muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mna yakini ya kuitikiwa. Bali sheitani yeye juhudi yake kubwa huhakikisha kwamba aweka pazia mbele ya macho ya Muislamu. Hadithi hii inafaidisha au inaonesha kwamba kuomba dua ni kitu kinachopendwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaziona aya zinazobainisha ule utukufu wa daraja la dua.
Njia nyingine ya ufundishaji wake ilikuwa ni ya practical learning methods. Alikuwa akifundisha watu katika fi'li, yani mtu anamuona anafanya kitendo kisha anawaambia masahaba wafanye. Hii inathibitisha kwamba Mtume Muhammad alikuwa ni mbora wa mitume na alikuwa ni mbora wa viumbe. Kuwalazimisha kila watu kuwa Waislamu, ingawa watu wakisilimu tutafurahi, lakini tunasema hata kama usiingie katika Uislamu, tunatamani ujue Uislamu, ukweli wa kuujua, kwani ukiujua Uislamu utamrekebisha jirani yako ambaye anauzulia Uislamu uongo. Anasema katika akhira zamani wanawake watatembea uchi. Anasema katika akhira zamani elimu itaondoshwa. Anasema katika akhira zamani watu watakuwa wanafanya ushirikina utazidi.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Tena kukaribisha mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tuendelee na kipindi chetu. Kama ndio kwanza unafungua televisheni yako, kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi cha vijana na mada tunayozungumzia leo ni athari ya filamu. Karibu sana, tuendelee. Kama ambavyo niliwaambia wakati tunaanza kipindi chetu, kipindi huwa kinakuwa na wageni wawili, lakini mgeni mmoja tulisema atatupata baada ya kwenda mapumziko. Kwa kawaida amefika mgeni wetu ni Al-Akh Muhammad Said.
Naam, shukran jazila.
Karibu sana bwana, kutoka Kenya bwana.
Naam, shukran jazila.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Asante sana. Nikukaribishe tena Sheikh Shabi.
Naam. Naam, naam.
Karibu tuendelee na kipindi chetu.
Asante sana.
Mazungumzo yetu ya leo ni kijaa kwako Al-Akh Muhammad Said.
Naam.
Tunajaribu kuonyesha zile athari za filamu. Vijana wameathirika sana na utazamaji wa filamu, na filamu tunazokusudia ni filamu ambazo hazina mafunzo sahihi ya Uislamu.
Na zile ambazo pia zina mafunzo ambayo mwisho labda utakuta kuna message nzuri, njia ya kuziendea zile kufikia lile lengo si njia sahihi. Na watu leo hii muda wao mwingi wanaupoteza kwa ajili ya hizi filamu ambazo watu wanazitazama. Sasa tumeanza kuziangazia athari. Sijui unaona athari gani ambazo vijana wataathirika au umma wa Kiislamu kwa ujumla wanaathirika, ni athari mbaya kwa kupitia hizi filamu. Karibu.
Wallahi filamu zina athari nyingi sana na kama kuzielezea tutachukua muda, lakini miongoni mwa zile athari ambazo zina, yani kwamba athari yake zaonekana na zaathiri umma kwa ujumla, mojawapo kwamba kuna hizi action movies ambazo tuzijua zile kwamba za shajiisha uadui baina watu, yashajiisha violence unf, yani watu kuuana, na mtu kuua ni kitu rahisi, yani ukatili wathibitika wakati ukiangalia zile filamu na ikiwa kila mara.
Naam. Ukatili yani.
La kwanza. La pili ni kwamba kupita hizi movies, hizi filamu, utaona kwamba kuna mabadi ya wa magharibi, hasa wale ambao wako nyuma na hizi filamu, kuna mabadi fulani wajaribu kuyashajiisha kama kuto kuwaheshimu wazazi wawili, hilo tokea sana katika filamu, kuhusu kwamba yani mtu kuwa na uhuru kufanya analotaka. Pili pia jambo la tatu kuhusiana na mambo ya hasa mambo ya hizi mambo ya ngono na kushajiisha uhusiano kabla mtu kuolewa na kufanya jambo la kawaida. Lau kama kusema jamii zetu kabla hazijakuja hizi film katika maeneo yetu haya walikuwa naam.
Sasa samahani kidogo Sheikh Muhammad, kuna simu imeingia. Mtazamaji wetu, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana.
Asante, mimi naitwa Abdalla kutoka Saudi Arabia. Kwanza nimefurahishwa sana na kipindi cha vijana, na inshallah nakuombeni dua, inshallah Mwenyezi Mungu awadumishe, awape afya njema, awape umri mrefu, na hii televisheni yetu iendelee.
Naam. Amin. Amin, amin. Amin.
Swali ni kwamba kuhusu hizi CD, kweli CD zinapotosha na vijana wengi wamepotoka kutokana na hizi CD. Hususan sasa hivi tukiangalia hata Tanzania filamu zao ambazo walizotengeneza pia zina maadili ya kimagharibi ambazo pia hazifai kwa Waislamu kuangalia.
Ndio.
Ukitazama filamu hizi ambazo zinafanywa au zinatengenezwa Hollywood huko Marekani, ukitazama filamu zilizotengenezwa India, mtiririko huo huo, na sisi Waislamu bado hatujaamka kwamba kuna vitu vinatengenezwa kwa munasaba wa Waislamu kuwatoa katika utamaduni wao, kuwatoa katika dini yao, ili na wao waelekee kule walikokwenda wao.
Ile.
Sasa hili ndio Uislamu sisi bado hatujaamka nalo. Sasa ukiangalia hata kuhusu swala la mavazi, sasa hivi limechangia kwa vijana, hususan hawa dada zetu wa banati hawa ndio kabisa, huwezi hata kuangalia, huwezi hata kukaa nao, huwezi hata kula nao. Kwa kweli kumekuwa na maadili mabovu mbovu, hasa ukizingatia hao wanajiita vijana. Hususan ukiangalia leo watoto wa kike wanajitoboa sehemu zao za siri, wanajitoboa kwenye vitovu, masikio, macho, midomo. Yaani wewe ukiambiwa huyu ni Mariam, huwezi ukaamini ni Mariam, utasema labda huyu ni Esther au ni nani. Kwa kweli hali imekuwa mbovu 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 mbovu.
Sheikh Abdallah, tufanyeje sasa? Mathalan ndio hiyo hali sasa hivi imeshakuwa ni mbaya hasa kwa sisi vijana, na ndio jamii ya Kiislamu inazidi kuondoka na kupotea. Tufanyeje haraka haraka wewe katika mawazo yako unaona tufanye nini Sheikh Abdallah?
Kwanza unajua wazee pia wamejisahau, kwa sababu wazee hawapeleki watoto madrasa, na hizo ni kitu muhimu. Mtu akizaa mtoto, mtoto anaitwa Juma Abdallah, anaitwa Athumani, kwanza ataanza na master school, alafu aende darasa la kwanza kwenda huko. Swala la kwenda madrasa linakuwa gumu kwetu Waislamu. Sasa cha kufanya mimi nadhani zaidi ni kuelimisha, au tungekuwa na serikali za Kiislamu kwetu na kukata hii nini haya mambo ambayo au kufanya hivi, tukawa na sheria zetu za Kiislamu ili tuende katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia tunashindwa malezi imekuwa mabovu kwa sisi Waislamu. Lazima tujitizame sisi wenyewe katika majumba yetu.
Kweli man.
Sisi Waislamu wenyewe malezi yamekuwa machafu, mama anakuwa anamkuadia mtoto wake, baba anamkuadia baba yake, imekuwa sasa tafrani kwa Waislamu.
Wallahi ni kweli.
Kwa hiyo mimi nadhani kwa sababu kipindi muda ni mchache.
Naam.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah Sheikh Abdallah, jazakallahu khair. Nafikiri Sheikh Abdallah alikuwa kidogo anajaribu kuchangia na kutuonyesha zile Sehemu muhimu sasa vijana ambavyo watu wameathirika zaidi na zinavyochangia. Naam.
Na amefupisha yani kwamba hizi filmu kwa ujumla yani kwamba yajaribu kuweka maadili mapya na kwamba kumvalisha kwamba mtu yaje kuwa Muislamu kijina, na hivyo ndo wanavyofanya kwamba mtu akiangalia zile film kuna maadili mapya yayapata, na mengine huhisi kwamba wafuata yale maadili, lakini baada ya kuangalia waja kwamba make marhala, tuseme kuna stages fulani. Wewe ukiona ubaya utasema kuna kama film ya kuza kuhusu vijana wadogo kuwa na uhusiano wa kimapenzi. Mwanzo utaanza kusema hili jambo bwana limekatazwa katika dini, sifai kujihusisha, sitaki kuangalia, lakini madamu utakwenda kuangalia, utakuja marhala utakubali ile jambo utakuwa ukiliangalia. Itakula mara utalipenda, utataka kulifanya. Utakuja marhala utajidefend, utakuwa ukilitetea kwamba mtu atakukataza uona kwamba ni adui yako, kwa sababu haya mambo yote ni kwamba waathirika nao na wayapenda, yako addictive, ni kama sigara, ni kama madawa kulevya, na filamu zina athari hiyo hiyo. Sasa yajaribu kumuondoa na kupanga maadili ya kimagharibi tena kwa tarikatun ghairi mubashara, na ambao watu hawahisi, watu
Unaona ni kama kitu cha kawaida, kwamba ni kitu cha kawaida. Na wakati wengine mtu aweza kaanzia tu mtu akajaribu kuangalia mavazi tu, kama filamu fulani inarushwa akaangalia vazi, kesho aenda taratibu kufuata ule magharibi.
Naam, sasa yofuata bila kujua. Sasa kamba imezibwa ule uadui na ile ajenda ambayo nziba imezibwa kwamba ni watu hufanya entertainment, kuangalia, kujifurahisha, lakini kuna message fulani na risala yatumwa polepole ambayo yaingia katika akili za mashababu, na mashababu hupenda mambo fulani ambayo sana, kwa sababu wakati ule tuseme shababu damu wa moto wakati huo ndio maji ya moto wakati huo.
Ndio maji ya moto wakati ule.
Sasa ukimuonesha filmu za uhusiano tayari ataka kuigiza. Sasa utaona leo kama nitachukua muda kwamba hata wameweka kila stage watoto wadogo wana cartoons, kuna baadhi ya maadili wajaribu kuwatuma pole pole bila wewe kujua.
Kwa watoto, yes.
Leo kama kuchunguza hizi cartoons zenyewe, ukija kwa wale ambao tayari wamefika teenagers, kizungu inaitwa teenagers, wako miaka 14, kuna film zao. Sasa waanza kambe kufanywa nini, kujulishwa kuhusu mapenzi, kunini, kuandaliwa.
Kuanza kuandaliwa sasa ili kuweza kuingia katika
Ikianza filamu za college ndio kabisa kumeharibika. Sasa ukija upande wa walioana pia wajaribu kuondoa pia maadili ya kuoana. Sasa kwambia paka kuna filamu zingine hata ukiangalia yale maadili ambayo tuma na ile risala, leo kama wallahi, leo kama mashekhe wafaa kutoa dawa na kuweka kipaumbele jambo la kupingwa na lenye athari katika mujtama ni filamu wakati huu.
ni tofauti. Jazakallahu khair, nitarudi kwako Sheikh Muhammad Saidi.
Naam.
Ngoja kidogo nimpe ndugu yetu alafu nitarudi tena kwako.
Naam, naam, tafadhali.
Nije kwako Sheikh, naona umekaa kimya kidogo.
Naam. Basi nifikirie kwa
Unaona kuna athari gani nyingine? Sheikh Muhammad Saidi kajaribu kuzitaja baadhi ya athari ambazo kwa kweli ni athari ambazo zinazopata umma wetu wa Kiislamu.
ndio.
Unaona kuna athari nyingine gani ambazo vijana kuangalia filamu hizi?
Athari ziko nyingi sana. Moja katika mambo ambayo yamefanya watu wapotee sana katika ulimwengu wa leo ni lile tendo la kuwa mtu anaacha ule mfumo kutokana na ule mtazamo anavyotazama pale. Yaani anaacha ule mfumo wa nature ya asili yake aliyoumbiwa na Mungu.
Yaani vipi? Hatuja kupata vizuri. Ni mfumo gani ambao labda anauacha kile ambacho ameambiwa na Mwenyezi Mungu wakati anatazama ile filamu?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema badal isti'adha wal basmala, asema qul lil mu'minin yaghudhu min absarihim wa yahfadhu furujahum, asema dhalika azka lahum. Mwenyezi Mungu anasema waambie waumini, lakini inavyoonekana Mungu anaongea na watu waliomwamini Mwenyezi Mungu, walioamini kwanza, anaambia wafunike macho yao, maana yake wazuie macho yao kuangalia maovu. Kwa nini nasema tuzuie macho yetu tuangalie vitu vilivyokuwa vizuri, uasherati, kuangalia wanawake ambao wako uchi? Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu fihi maslahatun adhima jiddan, kuna maslaha.
Kuna simu, samahani kidogo tushike simu alafu inshallah tuendelea.
Naam. Naam.
Mtazamaji wetu, salamu alaikum wa rahmatullah. Mtazamaji, salamu alaikum wa rahmatullah. Bahati mbaya amekatika. Nafikiri laini zetu ziko hewani.
Endeleeni kupiga, inshallah tutapata. Naam, ulikuwa unajaribu kuonyesha ile namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu ametuumba na sisi tukaacha huo mwelekeo. Naam.
Kwa hiyo mwanadamu ataathirika ikiwa ataacha yale mafunzo yaliyokuwa na manufaa. Kwa tendo la kuwa mtu, Mwenyezi Mungu ametuelekeza kwamba tusivitazame vitu ambavyo vitatuharibia akili zetu, vitatuharibia maadili. Kwa ndio maana Mungu akasema watu wainamishe macho yao, wazuie macho yao kuiangalia yale ambayo ni maovu, italeta manufaa.
Jazakallahu khair Sheikh. Asante, nitarudi tena kwako. Nije kwako al-akh Muhammad Said.
Naam, naam, tafadhali.
Filamu ziko nyingi na wakati umetubana.
Naam.
Maana ukizigawa ziko za kila aina.
Kweli.
Lakini sasa hivi kuna hizi tunasema ni pornographs ambazo ni filamu za ngono ambazo sasa hivi zimeenea kiasi ambacho uweza kuwa hata msikitini kwa
Kweli kweli.
ukakuta kuna laptop lakini ndani yake na hizi filamu za ngono.
Yes, yasikitisha.
Wewe unaziona kwamba hizi zina athari gani kwa vijana?
Zina athari kubwa sana, kwa sababu kwanza yalijaribu kuleta fikra nyingine namna kufanya mapenzi, na kisha zaharibu ndoa kubwa sana, yani ndoa nyingi zaharibika kwa sababu yao. Kwa sababu hizi filamu nkambe za kuonesha msichana afaa awe hivi na mwanamume afaa kuwa hivi, na kuonesha kwamba ngono yenyewe afaa kuwa hivi. Sasa leo kama mwanamke mwenyewe hatoweza kufanya yale yalionekana na mume, basi tayari kuna upungufu fulani, tayari kuna upungufu fulani.
Huyu si sahihi.
Sasa ile kuwa na hii mukarana, kuwa na kufananisha, tayari ya haribu ndoa. Kwa sababu ona kama mke wangu anitoshelezi na huu mume, ona kama mke wangu mume wangu anitoshelezi. Kisha yajaribu pia yafanya kwamba hiyo ngono yenyewe kwamba ndio maisha, na yapelekea katika hali mpaka yabadilisha fikra ya ngono. Maana kwamba hakuna, haionyeshi kwamba mapenzi, yaonesha biashara, yaonesha kwamba watu waingiliana kama mahayawani, yani kama mbuzi, kama ng'ombe, na yale mambo yanayofanywa.
Mbuzi au ng'ombe hivi.
Sasa haionekani kama kitu ambacho kitakatifu, ndo kutoka katika hiko kitu kizazi cha mwanadamu ndo chatokea. Hakuna ile kwamba taaluf na affection na ile kupendana kati ya mume na mke, hakuna katika zile ngono ambazo unaziona. Sasa zile pia za jalia kwamba watu wapenda sana ulimwengu, kupenda sana ulimwengu. Pili ni kwamba yapunguza imani ndani ya moyo. Kisha kuna njia nyingine, maana hizi ngono kuna mambo yafanywa ambayo yamekatazwa katika dini, ambayo yafanywa katika hizi ngono, ambayo yaonekana wazi katika hizi ngono.
Kwa mfano kwamba kinyume cha maumbile
Sasa kama kumwingilia mwanamke kinyume, ambayo hizo zipo sana, ndo zasisitizwa hasa hizi ngono zataka kuthibitisha na kushajiisha yale mambo Mwenyezi Mungu amekataza, ndio yashajishwa zaidi. Sasa kuona madamu ameona pale, weza mume akataka kuwatekeleza, ikaleta kuasi Mwenyezi Mungu katika ndoa. Pili, ikaleta kwamba ni competition, ni mashindano, itapeleka kwamba mume hatosheki au mke hatosheki, kwa sababu aona kuna kitu mbele yake lazima akifikie.
akifikie kile kitu,
Kisha kitu kingine yaleta ufidhuli katika ngono yenyewe. Kila kitu ataka kujaribu, mwisho wajikuta
Naam.
unatoka sasa katika nani tena.
kwamba ushatoka katika njia, mwanza kujiharibu, mwanza kufanya mambo majidhuru kiafya na nini na nini, mambo madhara mingi ambayo yatokea nao tutapata katika jamii.
Lakini sasa tufanyeje sasa sisi kama vijana wa Kiislamu, na ndio jamii inaharibika? Swali ambalo nimemuuliza Sheikh Abdallah hapa, tufanyeje wewe unaona kwa mtazamo wako, ili angalau hii hali kuweza kuibadilisha hali ya kutazama hizi filamu zenyewe? Maanake watu wanapoteza time.
Naam.
Unaenda kukuta mtu anaangalia filamu. Kuna TV ambazo hizo ni special tu kwa ajili ya filamu. Mtu anawasha kutoka mpaka muda wa swala pia hajui kama sasa hivi muda wa swala umeingia.
Naam.
Yeye na filamu, tufanyeje?
Wallahi kuna mambo mingi ya kufanya. Tunaweza kusema kwamba jambo lenyewe kila mtu masulia, kullu masul na jambo ambalo Mwenyezi Mungu amempata uwezo, mtu afaa kujikuna pale anapopata. Sasa tuseme kama serikali ya Kiislamu ina masulia, Muislamu mwenyewe ana masulia, familia ina masulia kwa watoto wake, kila mtu ana masulia. Kama serikali ina masulia kutuja yale mambo, maana ina uwezo ya kutuja, ya kukataza biashara kama hizo.
Machafu.
Serikali ndio ina uwezo, mimi sina uwezo. Sasa serikali yafaa kutuja ili ngono kama hizi biashara za ngono kusema ni haramu, akishikwa mtu ni biashara haramu, serikali ndio inaweza kufanya hivyo. Kama kuhusu hizi munadhamati islamia, Zaweza kuleta aflamu za Kiislamu ambazo zitaweza kueneza maadili ya Kiislamu, watu wataweza kustafidi kuangalia filamu kama hizi. Kama siku hizi kuna hizi kanatu zimeanza Turjana ili kuwajenga Waislamu kama Turjana, mashallah ni fikra mzuri ambayo kutoka na hizi anashid Waislamu wapata fikra za Kiislamu, wale watoto wadogo waanza kukuza kuheshimu wazazi na nini. Pia yatakana kama Hollywood ya Kiislamu, ingawa hicho jina lingine, ambayo itatoa filmu za Kiislamu, itakuwa kuna aflamu za Kiislamu ziko katika saha, ziko watu zaeneza maadili nazo, ingawa itatoa ile competition na kuwa na alternative, njia ya pili.
Kweli. Ambaye okay.
Leo kama mtu ataacha huku, lile pengo liloachwa litaweza kuzibuna huku.
Ataingia sehemu nyingine.
Kisha familia pia ina wanikatiza.
Jazakallahu khair. Na nafasi yake. Tarudi tena kwako.
Inshallah, inshallah. Poa, asante.
Sawa sawa kabisa.
Nije kwako.
Naam.
Shekhe, unaona kwamba tufanyeje? Maanake wakati nao umenitupa mkono. Tufanyeje sasa sisi kama vijana au vile vile kuelekeza vijana wenzetu wa Kiislamu? Ndio ugonjwa limeshatuingilia, tufanyeje kwa haraka haraka, maanake muda nao umekwenda.
Naam, kwa kweli kama kuna aliyejaribu kuingiza vitu hivyo kwenye simu, ajitahidi kuvifuta. Na kama kuna anayehitaji kuvitazama, kuvifungua, kwa sababu viko vitu vile vitu viko vimewekwa vile. Kuna watu wavitengeza vile vitu wameviweka mule kwenye mashine. Kwa hivyo mwanadamu anatakiwa atazame ule udhaifu wake, halafu Mwenyezi Mungu alivyomuumba kiudhaifu. Lakini pia anapohitaji kuvifuta vile vitu, Ibilisi anamwambia, oh, unachelewa wakati wewe, utakuwa mtu aliyopitwa na zama. Angalia kijana wa leo.
Kwa hiyo tufanyeje? Yani mathalan tufanye njia gani hiyo ukiacha kuzifuta na nini, nafasi za mashehe nao vipi, wafanye nini, nafasi yao ni ipi?
Kwa kweli
Hao wazazi ameugusia Allah Muhammad Said, nafasi yao ni ipi ya kumfanya huyu kijana asipende kuziangalia hizi filamu?
ndio, kwa kweli ni warudi kwenye tarbia. Kwenye tarbia. Mimi nasema tarbia sio kule katika ule utoto tu, hapana. Hata katika rika la ujana, ikiwa mzee atamtazama na kumwachia kijana wake, ataendelea kuvitazama hivyo vitu. Akae naye amfundishe Uislamu, amfundishe tabia, kwa sababu wazee wetu zamani walikuwa wakitufundisha tabia zilizokuwa sawa. Ndio maana unaona mtu mwingine kuna tabia tofauti na mtu mwingine ambaye mimi sijafundishwa tabia kama hiyo. Kwa hiyo akimuona bwana, hata kijana mwingine akimuona kijana mwingine anaangalia zile picha, anaweza kumuhusia, aambia wallahi Uislamu umekataza hivyo bwana, Mwenyezi Mungu hataki vitu hivyo. Ya akhi, jitahidi bwana, futa hivyo vitu au viache kabisa hivyo. Kwa hiyo mimi ule usia wangu katika warudi kwa swala la tarbia.
Okay, jazakallahu khair. Nije kwako bana.
Malezi bwana inshallah.
Naona nilikukatisha pale.
Naam, naam. Kuna wasiwasi. Naelewa, naelewa.
Sasa wakati nao ni ukuta.
Wakati uko zidi yetu. Naelewa.
Na saa zako unaona tufanyeje?
Naam.
Maana bado tuna dakika kama 2 hivi ama 3 ndio zimebakia. Bado tuko katika hili suala la kwamba tufanyeje, maana ndio hululi.
Na suluhisho.
Naam.
Mwanzo kwamba kama alivyosema fard, kwanza na fard, lau kama kila Muislamu atachukua responsibility yake, ajue Uislamu wake, kuna maadili afaa kufuata, jambo ambalo kataza, yeye mwenyewe achukue initiative, yeye mwenyewe aanze kujikataza mwenyewe kwanza. Maana siku hizi filmu ziko kila sehemu, kusema ule kweli. Lau kama ujikatazi mwenyewe, hata serikali iko hapo, mashehe wako hapo. Siku hizi filmu ingia paka kwenye simu, waweza kuangalia filamu unataka, katika laptop waweza kuangalia, ndani ya chumba chako waweza kuangalia, kokote, hakuna siri yani.
Ni kweli.
Hata serikali ikasema ifanye, kuna makamera kila mahali, watu wasiangalie, wataangalia. Sasa yategemea azma ya mtu. Sasa mtu mwenyewe ajirekebishe mwanzo, kisha bea serikali iweze kusaidia, munadhamati za Kiislamu ziweze kusaidia, zilete njia nyingine. Ndio kama hiyo mkataza mtu, mulete njia nyingine atakofanya, kwa sababu hii ni kitu ambacho kama bangi amezoea, ni kitu ambacho lazima akirudi kazini angalie kitu shanapata.
Kipate.
Sasa lazima kuwa na alternative, it's very important. Sasa baada ya kwamba kushakuwa na hizi njia nyingine ambazo za kusuluhisha, inshallah Mwenyezi Mungu ataleta tawfiki yake. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema, mkijibadilisha Mwenyezi Mungu atawabadilisha.
Naam.
Mkionyesha azma kweli mtaka sulhu, Mwenyezi Mungu atawatilia sulhu. Sasa tujibadilishe nia yetu na tujitahidi, wallahi Mwenyezi Mungu atachuacha na hii dhahira itapotea.
Lakini kama sisi wenyewe hatutokuwa tayari kubadilika, basi Mwenyezi Mungu hawezi kuja kufikia wakati tu akatubadilisha jinsi ilivyo. Ni wewe mwenyewe uwe na azma kwamba sasa hivi nahitaji kubadilika kutoka katika hali fulani kwenda katika.
Naam.
Mimi nafikiri pia vile vile kuwakumbusha nini yake,
Innamal a'malu binniyat yani.
Naam.
Naam.
kuwakumbusha vile vile watazamaji wetu kwamba haya macho haya tuliopewa, Mungu akiamua tu anayatoboa.
Wakati unaangalia ile anakuwa kipofu, basi mambo yamekwisha.
Hata Mwenyezi Mungu asema inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Hata yughayyiru ma bi anfusihim.
Liza hiyo ndo qaidatun amma katika ulimwengu, katika akhera. Wewe jisuluhishe nafsi yako, kuwa na azma kila fardhi muslim, hasa shababu ambao ndo walengwa, wasichana ambao ndo walengwa, watoto wadogo ambao walengwa. Hii ni ajenda. Mimi kama nilikuwa na fursa ningeeleza kwa upana zaidi. Ni ajenda ambayo maadili fulani yajaribu kupitishwa kwa vijana kwa njia ghairi mubashara, kwa njia ambayo si waziwazi, waipokea polepole,
Katika vile vitu ambavyo watu wanaovipenda pale pale kunaingizwa sumu.
waipokea polepole mpaka wewe waitetea, mpaka uwezi kuiacha. Hiyo ni ajenda ambayo ipo na Waislamu hawafungui macho na mashekhe waipatii kipaumbele katika kuzungumzia katika khutba, na hapo ndo tafeli.
Jazakallahu khair Sheikh. Na muda nao nafikiri ni ukuta.
Jazakallahu khair. Naam.
Umeshafika mwisho wetu, hatuwezi tena kuendelea mbele.
Naam, naam.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, kufikia hapa kipindi chetu hakina la ziada. Inshallah nakusihi uendelee kuitazama Africa TV. Tukutane tena Ijumaa ijayo katika kipindi hiki cha vijana ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo tunakuandalia kutoka hapa Africa TV. Wabillahi tawfik. Asante sana.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.